Leo nimekutana na Tambuu Motors, huyu hapa bwana. Anko, habari yako bwana?
Afya inakuwaje ndugu yangu?
Safi, heshima yako.
Kama kawa.
Kwema, mshini aje?
Safi, karibuni.
Asante sana bwana. Cha kwanza pia ambacho nikiwa nafanya interview na wewe, mimi kila siku huwaga sichoki kwa sababu unanipa vitu vipya kila wakati, lakini pia najifunza pia licha ya kufanya interview tu pia najifunza maisha halisi kupitia wewe ambao unayapitia. Like sasa hivi kumekuwa na niseme kumekuwa na mlipuko mkubwa sana kwa wasanii wa Doto mpaka tunaona sasa hii inaweza ikawa ni too much sana, lakini of course kwa upande wenu mmewapokea sana kwa moyo safi sana. Kuna baadhi ya clip ambazo mnaziposti sana, tuzungumzie hili sana, hii namna ambavyo wasanii wanavyokuja mara kwa mara, wanafumuka, wanakuwa ni wengi sana, hii kwenu mnaichukuliaje kwa nyinyi kama nyinyi Tambuu Motors?
Sisi kwanza tunafurahi ukiona, unajua watu wanakufuata wewe, wamekuona una kitu kinafaa kufanya. Kwa sababu watu wako wengi sana. Na mimi sidhani kama sisi tumefikia hata robo ya wale ambao wamefika kwenye muziki huu. Kwa hiyo ukiona watu wanakufuata, wanakuunga mkono, wanakufanya nini, kitu kizuri, natakiwa ushukuru sana. Kwa mimi nawakaribisha sana, lakini pia tunajitahidi kuwaelekeza pale ambapo tunaona sasa wanakaribia kutushinda. Tukapiga.
Washinda kivipi?
Wako wengi sana, wanakuja wengi sana. Doto ashachanganyikiwa, Doto anakimbia siku akija kwenye gari anashusha. Vipi jamani, wasanii wakitaka kuja anaongeza speed. Kwa maana namna gani? Lakini pia tumekuja kugundua tuna mahitaji mengi sana ya vijana ambao na kimsingi wanajiona wanaweza kuimba. Mimi nadhani sasa kuna wakati sasa unatakiwa ufike serikali na yenyewe ianzishe sasa mchakato huu, labda ma academic ya mpira, sijui kama vile wanafanya ya mpira, lakini nayo yapatikane ya muziki sasa, ma academic ya muziki. Yaani vijana wale ambao wanahisi wao wanaweza kuimba, basi waende kule na mwisho wa siku waoneshe vipaji vyao, na mwisho wa Tanzania watawaona.
Kwa wingi ambao umeuona pale, jinsi ambavyo umekuja juzi kati ulipost I think kwa share na ukaonyesha pia reality ya maisha ya Watanzania. Kuna watu ambao wana vipaji lakini hawapewi jicho la tatu, pengine wanaweza wakawa wanafahamu kumzidi hata Dogo Rema. Hii tuite chanzo ni nani? Chanzo Doto Magari au chanzo ni wewe au chanzo Dogo Rema, mpaka population ya watu wengi, wasanii wengi wanakuja kwa namna ile?
Doto wewe na msanii wake, sababu unajua watu wanaona kumbe hata kwa nini, kumbe kwa Dogo Rema inawezekana, hata mimi inawezekana. Sio kitu kibaya kudharia. Lakini pia unajua kila mtu anakuwa na riziki yake tu, Mungu anakuwa amemkadiria. Unaelewa kwamba riziki ya Mungu, riziki ya Dogo Rema ilikadiriwa tena Mungu, viwe hiyo hivyo hiyo hivi nini, watu watakuja kumuelewa. Kwa sasa hao wengine na wenyewe wana riziki zao, kama Mwenyezi Mungu amewakadiria kupitia hapa wataonekana, sawa, wataonekana.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, pengine wanavyokuja vile, nyewe kwenu mnawapokeaje kwamba kwa hichi kipindi ambavyo wanakuja wengi sana, I think ndo siku wa jana ndo wamekuwa ni wengi sana kuliko siku zote sana. Hii kwenu unakuja tafsiri gani? Ni kwamba wamekuwa too much sana au wapunguze?
Ni kawaida. Unajua sasa sisi mimi kwenye dini unajua imetuelekeza hata namna gani mtu anapokuja kukuomba msaada. Pia utumie hekima na asijisikie vibaya hata kama pia haumsaidii. Unanielewa? Kwa kazi zetu ni kuwaelekeza kwamba sawa, mnakuja nyinyi wote mnajua kuimba, lakini sisi hatuna uwezo wa kuwahudumia wote, hatuna uwezo wa kuwafikia wote, hatuna uwezo wa kufanya nini, wa kuwatambulisha kwa Watanzania wote. Lakini Mwenyezi Mungu atakapoamua, kuna siku wewe utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Umeelewa? Kwa unamwelekeza maneno ambayo kimsingi yeye hatojisikia vibaya kwa mujibu wa dini yangu. Mimi dini kwa hivyo unajua dini inatuelekeza tusiwadharau watu wala tusiwajibu vibaya. Ndio maana hata kama mtu anakuja kukuomba msaada wa fedha, kama hauna basi tumie njia nzuri ya kumfikishia kwamba mimi sina fedha, lakini sio kwamba amekuja, oya mimi sina hela, utembea cha mambo yako, ni kitu ambacho tumekatazwa kutumia njia hiyo. Kwa hiyo hata wanapokuja, japo tunaona ni wengi, hatuna uwezo wa kuwahudumia wote, lakini pia tunatumia maneno mazuri na yenye busara kuhakikisha kwamba wanapokea ujumbe wetu, lakini pia hatu wakwazi.
Kwa upande mwingine watu wanavyohisi pengine mnaweza mkatoa nafasi, lakini hiyo nafasi ikawa ni chanzo pia cha kuwa wao kuwa kipaumbele, kwa sababu wana kitu ambacho pengine wanacho kikubwa tofauti na Dogo Rema jinsi anavyo. Unaamini kwamba unaweza ukamsapoti mtu ambaye anafanya kitu kama cha kwako au ambaye amekuzidi kufanya kitu cha kwako kwa sababu ya kumwogopa, pengine anaweza akawa juu yako?
Hapana, sasa kila mtu anajua anakuwa na riziki yake hapa, siku zote nawaambiaga. Riziki ya Juma hawezi kuchukua Shabani, wala Shabani hawezi kuchukua Juma. Dogo Rema na muziki wake tayari Mwenyezi Mungu amemkadiria, lakini na mtu mwingine atakayekuja naye atakuwa na riziki yake. Unajua muziki ni kazi, eh?
Ni kama vile mtu anaofungua biashara ya duka, maduka yako 10, lakini kila mmoja anakuwa na wateja wake na wanapata riziki kwa namna yake. Yeah.
Bana, tugusie pia na hili miongoni mwa video ambayo pia ilikuwa inasambaa sana, nikasema hii nikipata muda mzuri pia nitazungumza na my brother Issa Tambuu. Pengine hichi pia hujawahi kukifahamu pia. Kuna video yako moja ambayo uliichapisha kwenye kurasa ya Instagram, ulikuwa umevaa uhusika wa mtu ambaye ni maskini, lakini pia mtu ambaye ni choka mbaya sana. Watu wakawa wanajiuliza pia, Issa kuna ujumbe gani ameubeba pale? Pengine watu walichukulia kama content ambayo umefanya, lakini kuna kitu ambacho ulikibeba mpaka uwe makini sana ndio unaweza ukakielewa. Unaweza ukaambia pia sasa hivi watu kupitia media hizi kwamba ni kitu gani ambacho ulimaanisha pale kutengeneza video ya maudhui yale.
Cha kwanza mimi nilitengeneza tu content. Unajua sisi account zetu za biashara zinahitaji muda.
Sasa vitu vyako vile, lakini
Inahitaji mambo mengi sana mtu afuatilie aone. Lakini pile cha kwanza ilikuwa ni funzo kwamba kuna namna ambavyo watu wanakuja kuomba ajira kwenye manyumba ya watu, lakini mwisho wa siku wanaishia kufukuzwa. Wanaishia kufukuzwa bila kusaidiwa chochote, wala pia bila hata kupewa mawazo yoyote yale. Unaambiwa tu toka toka tena nenda kwenye nyumba wamelala. Umeelewa? Huo ni ujumbe. Lakini pia lengo langu ni pia usikate tamaa hata kama baada ya kufukuzwa, baada ya kufanya chochote, usikate tamaa. Mwache Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku utafanikiwa. Kwa lengo lilikuwa ni ile kuonyesha kwamba kuna watu wengine wanakuja kuomba ajira kwenye nyumba za watu, lakini wanaishia kufukuzwa kabisa kama mbwa. Toka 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 toka.
hii kwako ulishai kushuhudia au ulishai kuona namna watu wanavyopitia, au kwako ulishai kuipitia kipindi ambacho bado haupo sawa kama sasa hivi?
No, mimi sijawahi kupitia, lakini unajua ni maisha ambayo yapo tu. Kuna siku tunasikia na yapo katika ndo jamii yetu imetuzunguka, maisha wanaoishi nao. Bahati nzuri wabaya wako wengi kuliko wazuri. Katika wazuri 10 ujue wabaya wako 50. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa tunajitahidi tu kushare katika mitandao yetu ya kijamii, iwe ni kama darasa, watu wengine waweze kusoma waone kwamba unaweza ukawa hivi lakini usifanye hivi, ukawa hivi, ukawa yani unaweza ukawa mtu mzuri bila kuwaumiza watu wengine.
Watu wameshangaa sana kumuona Issa Tambuu bwana, kumbe ana kipaji cha kuigiza alafu azungumzi. Na hichi kitu kumbe ulikuwa nacho. Waambie bana watu kwamba pengine una kipaji cha kuigiza lakini watu hawafahamu. Au una kipaji gani pengine na kutokuuza magari.
Kwani pale nilipatia, nilivaa husika.
Ulivaa husika sana bwana. Watu wakajiuliza Issa tayari kashachanganyikiwa.
Sasa unajua jambo kilifanya unakuwa hujui mpaka wenyewe ndio wakwambie. Kama wanaona ninafaa basi nitawashutia nyingine, nitaendelea. Lakini mimi napenda fanya kutengeneza content, napenda kutengeneza kitu fulani, account ya attention tu. Lakini sio kazi yangu, niko busy siwezi. Yaani sije tena mtu akachukua kwa simu eti Issa njoo shoot kwenye simu yangu. Siwezi, ni mtu ambaye niko busy na makazi mengi, kwa utakosa muda kabisa mwana.
Ni idea tu ilitoka ukaamua kufanya.
Idea tu nimeamka asubuhi nilikuwa na leo sina content nifanyeje? Nikasema jamani, kwaita wasaidizi wangu wao wananisaidia kwa mambo ya rangi rangi, unajua wanafanya maujenzi. Tuko site pale. Nikamwambia nisikizeni leo tuna shoot hivi, tuna shoot hivi, tuna shoot hivi. Ndio, nguo ziko wapi? Nikamwambia nguo wewe msaidizi wangu mmoja, vua nguo zako wewe, vaa nipe. Sasa sema nijaribu tambo hili da. Tambo ndo nikaliweka mfukoni da.
Hapo kwenye tambo tukajua uhusika wake uhalisia.
Sasa unajua ma idea ya haraka haraka. Hatuna madirector, hatuna nini ya. Kwa hiyo lakini hapo tulitengeneza kitu ambacho kila mtu alikifurahia. Ukiangalia kina viewers 600,000 sasa hivi Instagram.
600.
Yeah. Kwa ni kitu ambacho kimekwenda sana sana sana. Kina share nyingi sana, kina ma comment kibao. Kwa hiyo ukiona ni kitu ambacho limebeba ujumbe mkubwa sana, limewafikia watu wengi, limetembea.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa kutunga mkono, kwa kutusupport, na waendelee kutufuatilia, wasichoke, watapata ma content mengi sana yani, mengi ya bure, sio mpaka uende YouTube. Hapa hapo tutawekea.
Hivi Issa, wewe ni shabiki wa mpira?
Da, bahati mbaya mwanangu mimi sijui lolote kwenye mpira.
Acha mambo yako. Mpira wa Tanzania sasa.
Sijui chochote kwenye mpira. Sijui lolote. Sasa akili yangu unajua na mambo mengi, nikichanganya na mpira si nitakufa. Sijui lolote, akiamua tena mimi naona tu watu wanaenda.
Ila unaelewa mpira.
Nasikia tu mpira, watu wanaenda kwenye Simba na Yanga, lakini sijui sasa chochote. Yaani style ya mpira sielewi, wala wachezaji mimi siwajui. Mimi nasikia tu Miloshi, nasikia nini sijui Miloshi, sijui wengine wakina nani hawa.
Una starehe gani sasa kama mpira ufuatilii?
Mimi napenda kula vizuri, napenda kukaa na familia, napenda vitu simple kabisa. Tukae na familia tupige story, tukae na washikaji, tule vizuri, yes.
Basi
Japo kuna wengine atakwambia hamna huyo basi ataka napenda hamna. Upenda wanawake. Unajua watu wanapenda kuelewa. Unajua mwanamke sio starehe, mwanamke si ni wajibu ambao kisheria ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba akaweka watu waoe, mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne. Hauwezi kusema mwanamke anakuwa ni starehe. Mwanamke sio starehe. Mwanamke ni wajibu wa kila mtu, ndio maana akaambiwa lazima aoe. Umeelewa? Kwa starehe ni zile ambazo kitu unachibuni wewe. Mungu hajasema lakini wamekibuni. Hicho ndio kinachoitwa starehe. Ukiona mtu anakula sigara ile ni starehe.
ni starehe yake sasa.
Anakunywa pombe ni starehe kwa sababu havipo, yani havina umuhimu. Lakini Kwa binadamu ulioumbwa kamili, umekamilika na Mwenyezi Mungu, lazima utahitaji mke, utengeneze familia, ufanye jimai na mke wako. Kwa ni kitu ambacho lazima.
Kwenye hili pia ni vizuri pia tukagusia pia msemaji wa klabu ya Yanga maarufu kama Ali Kamwe pia sasa hivi imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya ndoa yake kufunga ambayo haijakamilisha hata miezi mitatu, hata wiki, hata mwezi I think haijakamilisha. Ndoa hii imeingia doa, lakini pia watu wanatoa maoni tofauti tofauti kwamba pengine Ali Kamwe alitafutiwa mke au kaozeshwa, lakini bila hiari yake au kutokubaliana au hawajaelewana, yani kutafutiwa mke lakini huyu mwanamke ambaye umetafutiwa haujakaa naye, haujamfahamu sana. Pengine kwa experience yako wewe Issa Tambuu unahisi kwa muda ambao umekaa Ali Kamwe na kazi anayofanya, kuna changamoto gani katikati hapo? Pengine yeye ndo kuna vitu ambavyo pengine havija mechi na mwanamke ambaye amemuoa, kwa sababu vingi sana zungumzwa Ali Kamwe kama kwa upande wa negative. Kwako hii tusikie take yako kuhusiana na hili.
Sasa unajua ndoa ni si ndoa kwetu kwenye Uislamu ni kitu kikubwa, na katika vitu ambavyo tumeharakishiwa kufanya ni ndoa pia. Mtu akitaka kuoa au kuolewa anatakiwa afanyie haraka sana. Ukiwa umejipanga unatakiwa ufanyie haraka sana, ufanye funge ndoa. Lakini sasa masuala ya kutafutia na mke ili ndoa ikamilike pia lazima mkubaliane. Yaani mme akubali na mwanamke akubali. Ndio nguzo ya ndoa pia, ndoa inakwenda kukamilika. Kwa hakuna ndoa, yani hamna ndoa.
Pasipo hivyo
Yani ndoa ili ikamilika, no, sote inakuwa haipo.
au inaweza isiwe.
Yani ndoa ili iwepo, ndio maana unaenda kuulizwa umekubali? Ukisema sijakubali, no, huko sio, hiyo ni uchumba.
Kabla ya kukubali kuna uchumba, lakini
Kufunga ndoa ni siku mmekaa, unaulizwa fulani bwana fulani, umekubali kumuoa? Ukisema sijakubali, hakuna ndoa. Kwa hiyo ndoa ni kama makubaliano. Kwa hiyo ukiona mpaka wamekubaliana wamefunga ndoa. Lakini mwisho wa siku no, sisi sheria yetu ya dini haikatazi kuachana. Japo ni kitu ambacho sasa kinakuwa sasa hakina, yani tusemeje, yani kinakuwa hakina uzito, kwa sababu kama mlioana kwa wema inatakiwa pia muachane kwa wema. Yani kama mliamua mkatafutana mkaona inafaa kufunga ndoa, mkitaka kuachana kama mnaona sasa mmefikia hatua hamwezi kuishi tena pamoja, nataka mfuate sheria za dini zinatakaje. Mwisho wa siku mtatarakiana, mtafuata sheria zote za Uislamu zinavyotaka, mnaachana kwa wema kabisa, wala hakuna tatizo lolote.
inachukua muda gani kwa mwanaume kuachana na mwanamke katika ndoa na ili aingie kwenye ndoa nyingine?
Kuna process nyingi, kwa sababu kuna kukaa eda, sheria ipo kabisa. Bahati nzuri tusijui kichwani, lakini na utaratibu wake. Kuna kukaa eda, mwanaume mwanamke amalize siku zake, aiza eda zile amalize, mwisho wa siku sasa ndo mnaweza mkawa mmeachana. Lakini sio tu ile wanaofanya sasa hivi tu, sio mke wangu, dini haitaki hivyo. Japo kitoa zungumza wewe sio mke wangu mara tatu na kuwa sio mke wako kweli.
Kuna interview moja pia Chidi Benz ilizungumza pia sababu kubwa ya vijana wanao drop kiuchumi lakini pia kuanguka kimaisha, chanzo ni mwanamke sana. Sijajua imeweka kwenye upande gani, ila ilisisitiza kwamba ukikosea kuoa au pia ukikosea kuoa ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke ukipenda serious, inaweza ikawa pia sababu ya kudrop kiuchumi. Ili kwako unaliona liko sawa?
Sasa inategemea mwenyewe kama umeamua sasa mapenzi ya kudry kiasi hicho, yani mapenzi ya kuendesha kiasi hicho. Lakini mimi nadhani mapenzi yana muda wake na muda wa kufanya kazi kuna muda wake. Kwa hiyo ni mtu mzuri kama utaamua kutenga mahusiano, yani ndoa na kazi. Kwa hiyo kuna muda wa kazi, kuna muda wa mahusiano. Haiwezi sasa itakuwa mtihani na utakuwa mjinga kama utaweza sasa kama mapenzi unashindwa kutenganisha na kazi.
Changanyika hapo. Pengine wewe unaweza ukawa unaendelea na kazi, lakini mtu ambaye umemuoa anatamani pia umpe muda ambao yeye amekuhitaji kwako. Ndio ile inatokea pia itilafu ya kwenye ndoa, kugombana hapa na pale, kwa sababu muda ambao upo kazini wewe na yeye yupo nyumbani, anataka muda mwingi sana uwe karibu na yeye, na wewe hicho kitu hakipo.
Sasa ukiona mwanamke wa hivyo anakuwa ana sifa za mwanamke, kwa sababu mwisho wa siku mwanamke mwenye sifa ni yule mwenye pia mwenye kumtakia kheri mume wake, kwa kumtakia kazi njema. Hasa kama utakuwa kwa kazini mwanamke wako anakuambia rudi nyumbani, itakuwa matatizo tena sasa hapo.
Nyumbani tutakula nini?
Haiwezekani. Na sidhani kama atakuwa mwanamke mwenye ana busara kweli, sidhani. Atakuwa hana sifa katika wale wanawake wema sasa wenye kuoa.